Unapata mwanaume anakuingiza vidole, mwingine hiyo mambo ya sex, mwingine anakufanya kutoka nyuma, mwingine anakufanyia kaa, ujifanye we mwenyewe, ujiingize vidole. Ameketi pale, anachukua filamu, anaona vile unajifanyia.
Ana record.
Anarekodi. Ai, nikasema hapana. Hii ndio wamama walikuwa wanasema wanaenda kazi usiku, wanarudi asubuhi. Pata hii kujifanya ukijiingiza chupa, nilitoka damu. Alafu kama hufanyi, wanakuchapa. Wanakuuliza kwa nini hufanyi vile tunakuambia. Kuna mwenye aliniumiza mpaka nikaumia hapa. Kichapo utaosha hii mwili, uipake mafuta, umvalishe nguo mpaka socks. Umuweke mpaka hii neti. Alikuwa mumama. Hapo nilisirai, nilisweat.
Kwa
Juu nilistuka, ni mara yangu ya kwanza. Nikajiuliza rohoni mwangu, Mungu wangu nilikosea wapi? Nimetoka nyumbani na nimekuja kupata mengine. Hii ndio kibarua nimekuja kutafuta. Nikafunga roho nikasema, wacha liwe liwalo, wacha nifanye kazi.
alikuwa mwanamke mwenye ameaga.
Alikuwa mwanamke. Akaleta maji na beseni ingine iko kwa ndoo na sabuni
Mambo Mama Ruth, hope uko sawa.
Poa sana. Niko sawa.
Mungu amekulinda hadi ukafikia hadi hapa.
Amenilinda na ninashukuru.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Karibu sana katika Dela Documentary. Na kukaribisha katika Dela Documentary.
Asante.
Leo tunataka kuchapa story na wewe. Mimi nakujua kama Mama Ruth. Tukitaka kukujua wewe ni nani?
Kwa majina ni Jacqueline Kanini Obiero. Nimezaliwa ile side ya Kisii, sehemu ya Nyamira.
Oh, wewe ni Mkisii. Mimi tu najua salamu za jioni, wairire,
Ya asubuhi ni Bwakire.
wakire. Ukiambiwa wakire unajibu wakire gaki.
Bwakire buya.
Si vya gaki ni kusema nini?
Bwakire buya. Lakini kusema kama umestuka, umefanya kitu ukastuka.
Oh, kwa sababu mimi mostly nikipata na kuna beste yangu Mkisii, lakini yeye hapendi kunifunza Kikisii. Anapenda sana kushinda akisema gaki. Nikimwambia kitu anasema gaki. Wakire.
Ni kama kustukia kitu tu.
Oh, karibu sana.
Asante.
Tungetaka kukujua kutoka pale hivyo ukiwa mdogo.
Sasa mi nimekuambia ni mzaliwa wa Kisii, hiyo sehemu ya Nyamira. Nilisoma mpaka class 8, lakini hiyo masomo yangu nilikuwa na struggle tukifanya vibarua tukijilipia hata mtihani kwa shule. Juu wazazi hawakukuwa na uwezo. Sasa vile nilimaliza hiyo class 8, nikakaa nje miaka 2, tukiendelea kufanya hizo vibarua ya kulima. Unapimiwa shamba kiasi fulani, ukilima unalipwa 100 ama 200. Na hiyo pesa ukilipwa ndio chakula, ndio ulipa hata shule. Sasa vile nilimaliza hiyo class 8, kuna aunti yangu alikuwa anakaa hapa Jogoo Road mahali inaitwa Mbotela. Akakuja akaongea na wazazi, akawaambia kama hamtaweza kumpeleka secondary, wacha niende na yeye Nairobi nimtafutie kibarua. Wazazi hawakupingana juu hawakukuwa na uwezo yoyote. Juu hata hao wengine walikuwa shule lakini wana struggle kwa vibarua. Tukakuja, tukakaa na aunti yangu, nikakaa hapo kwake miaka 2. Lakini hiyo kukaa kwake hakunitafutia kibarua. Kibarua ilikuwa kwake, kuosha watoto niwapeleke shule, nifue, jioni niwaendee shule mpaka kupika. Sasa ilifika mahali nikachoka.
Ikakuwa ni wewe unamfanyia kila kitu katika ile nyumba.
Kila kitu na hakuna kitu anakupea.
Lakini alikuwa anakupea, anakutunza, anakubuyia manguo ama ilikuwaje?
Manguo nayo hakukuwa ananibaia. Ni chakula tu.
Kukula tu na unamfanyia kazi.
Ni kukula tu na ninafanya kazi na hanilipi. Ikafika mahali nikamuuliza, ulikuwa umeambia wazazi unaenda kunitafutia kibarua. Sasa kibarua ni hapa kwa nyumba yako, kukulelea watoto, kukufulia na niwapeleke shule na niwaendee. Kazi yangu ni kukula ama nilikuja nitafute ndio nisaidie hata wazazi wangu juu hawajiwezi? Hakunijibu. Akaniuliza unataka aje? Nikamwambia mahali nimefikia, nataka kutoka na mimi nijitafutie. Hiyo siku nilitayarisha watoto vizuri, Nikaondoka, vile alienda kibarua na mimi nikaondoka. Sikuwa nataka kujua naenda wapi. Nikafika kwa stage nilikuwa na shilingi 200. Nikapanda hii gari ya forward. Nikawaambia nataka kuenda Kayole. Juu nilikuwa nasikia jina Kayole.
Uko tu unaisikia tu.
Nilikuwa naisikia lakini sijui. Nikawaambia mtanifikisha stage yoyote hata kama ni Kayole, lakini stage yoyote ya Kayole.
Bora tu ufike Kayole.
Bora nifike Kayole. Kufika hiyo Kayole, sijui mtu yeyote, sina rafiki. Nikaenda kwa kibanda ingine, hiyo siku huyo mtu hakufungua, nikakaa hapo. Nimekaa njaa, nimeparara, mdomo imekauka. Hapo next kuna mama alikuwa anauza kuku na mwingine ako na duka. Huyu wa kuku akakuja akaniuliza, mama, we naona si mtu mchafu na we si chokora, shida ni gani? Nikamwelezea, nikamwambia nilikuwa nakaa na aunti yangu hapo Jogoo Road, alinitoa nyumbani ati ananitafutia kibarua lakini hakunitafutia. Nikachoka nikatoka. Sasa nimekuja, nilipanda gari tu, nikawaambia naenda Kayole juu nasikia Kayole. Nimelala kwa hii kibanda usiku mzima ndio nimeamuka sasa. Huyu mama akanipaia uji na mahindi nikakula. Akaita huyu mama wa duka akamuuliza tutasaidia aje huyu mama juu anatafuta kazi ametoroka kwa aunti yake. Huyu mama wa duka akaniambia ningekuweka kwangu lakini kazi iko chini. Kila kitu nitakufanyia, niko na marafiki wanafuliwa. Nitawapigia mwenye atakubali utaenda ufue. Akanitafutia wateja kama watatu. Nikaenda kila siku. Mmoja akanilipa 300, mwingine 500, watatu akanilipa 800. Sasa kutoka hapo wiki ya pili akanitafutia ingine.
Na nitakurudisha nyuma kiasi.
Lakini
Hapo hivyo wakati anakutafutia hawa kwenda kufanya kazi, alikuhost uende uishi na yeye ama bado tu ulikuwa unaishi kwa kile kibanda?
nilikuwa naenda sasa, ilibidi nikakuja nikakaa na huyu mama wa kuku wiki kama moja.
Oh, sasa alikupokea.
Alinipokea akaniambia, kwa ajili hauna mahali pa kulala na si vizuri kulala kwa kibanda, nitakupea muda ukae na mimi ukitoka ukienda kutafuta. Nikakaa na yeye, huyu akanitafutia. Sasa hii wiki ya pili ndio akaniambia kuna site inaitwa Komarock, mahali wamama wanakaa, ukienda unaitwa, mnaitwa mmoja mmoja
Nasikia wakipaita kwa mawe, kukalia kwa mawe.
kwa mawe. Nikaamuka saa 12 ikanipata hapo, nikaenda nikakaa. Oria mmoja akakuja akaniita, nikaingia. Nyumba yake ni kubwa, friji iko hapo. Kuingia akafinya hiyo friji, sanduku ikatoka kubwa. Sasa hiyo sanduku akaiwekelea kwa meza. Kuweka kwa meza akaifungua, akaniambia, mama, si umekuja kutafuta kazi? Eh, kazi ndio hii. Utaosha hii mwili, uipake mafuta, umvalishe nguo mpaka socks, umuweke mpaka hii neti. Alikuwa mumama. Hapo nilisirai, nilisweat juu nilistuka, ni mara yangu ya kwanza.
Kwa
Nikajiuliza rohoni mwangu, Mungu wangu, nilikosea wapi? Nimetoka nyumbani na nimekuja kupata mengine. Hii ndio kibarua nimekuja kutafuta. Nikafunga roho nikasema, wacha liwe liwalo, wacha nifanye kazi.
alikuwa mwanamke mwenye ameaga.
Alikuwa mwanamke. Akaleta maji na beseni ingine iko kwa ndoo na sabuni, perfume iko hapo. Nikaosha hiyo, akakauka, nikampangusa na taweli, nikampaka mafuta, nikamvalisha nguo, nikamvalisha mpaka ile neti, mpaka ile kofia. Sasa baada ya hapo kuna
Na huyu mwanamke mwenye ulikuwa unamuosha alikuwa like wa umri gani?
alikuwa miaka kama 60s hapo,
Alikuwa mkongwe.
mkongwe. Nikamvalisha, nikamwekea hiyo neti mpaka kofia mpaka socks. Sasa si alikuwa ameniambia nikimaliza kuna mahali nafinya kwa ukuta, kengele inalia. Akakuja, akaangalia, akaangalia, akapata nimemaliza kazi. Akanipea 1000. Akaniambia we umemaliza kazi, kwenda kwa. Kutoka kwa hiyo nyumba nilitoka kama natetemeka, karibu nianguke kwa sewage, kwa mtaro. Juu nilikuwa natetemeka, Sijawahi ona kitu kama hiyo maishani mwangu. Kutoka hapo sikuongea kwa watu, nilinyamazia. Nikanyamaza, nikafika kwa nyumba, nikaomba, nikasema Mungu wangu, kwa nini nipitie haya? Next nikienda church, nilienda church ingine inaitwa PCA. Wakati wanaomba nikawaambia niombee na niko na ushuhuda. Nikapeana hiyo testimony. Nikawaambia nilienda mahali fulani, nafanyanga hizi vibarua za kufua, lakini nilipata maajabu. Nilienda nikaletewa sanduku, kumbe imebeba maiti, nikaambiwa osha hii maiti. Wakaniweka kwa maombi, wakaniambia mama, vumilia, utapata kazi. Kutoka hapo nikarudi kwa nyumba, nikaenda nikakaa kwa kitanda, nikajiuliza lakini kwa nini nipitie haya? Ndio nikakaa miaka 2, nikatafuta nyumba. Kutafuta nyumba nikashindwa kulipa rent. Nikapata mwanaume akanioa.
Huyu mwanaume mlipatana naye wapi?
Nikitembea tu nikitafuta hizi vibarua, akaniita. Akaniuliza, msichana, uko na stress aje? Nikamwambia aki natafuta kibarua ya kufua. Akaniambia utaweza kubali tuwe urafiki na wewe lakini nakuoa. Nikamwambia nitakubali juu yenye nimepitia ni mengi. Bora tu unitreat kama bibi. Tukaenda tukakaa na yeye miaka kama 2. Nikashika mimba ya first born. Huyu first born akamaliza miaka 7 ama 6. Nikashika mimba ingine. Hajanionyesha chochote, na mwanaume alikuwa anafanya hii kibarua ya kupepea watu mizigo Muthurwa.
Muthurwa.
Alikuwa anakuja saa zingine anakuja na 300, 400. Inatosha unga na mboga. Na watoto wanaenda shule bado. Na mimi nikamwambia hapana, hii kazi unafanya haileti pesa. Watoto watasoma aje, utalipa rent aje na tutakula aje. Nikamwambia itabidi na mimi nitoke. Akaniambia sasa utafanya kazi gani? Nikamwambia nitatafuta tu vibarua za kufua. Ikakuja nikashika mimba ya 3. Tulikaa na huyo mwanaume for 17 good years. Hakunifanyia mabaya.
17 years.
17 years.
Hiyo maisha ilikuwa tu sawa.
Ilikuwa sawa, tunavumilia wakati ana, navumilia. Wakati ako nayo tuko sawa. Nikavumilia, nikamwambia hapana. Sasa wakati alienda kazi, alitoka kwa nyumba akaniambia kichwa inamuuma. Kufika kazini akashindwa kufanya kazi. Watu wa Mturo wakamuweka gari, wakanipigia simu, ongojea Papa Rutu kwa stage, asikii poa. Kufika kwa nyumba alizidiwa, nikampeleka Mama Lucy. Kufika Mama Lucy wakasema hawatamuweza, enda Kenyatta. Kufika Kenyatta wakamuweka emergency, wakamuweka kwa kitanda, akafanyiwa first aid, lakini wakasema hapa nayo imezidi. Kumupima wakapata ako na meningitis, ilikuwa imemkula. Hakumaliza masiku hapo, ni kama tulimaliza siku 3. Aliwekewa maji chupa 8 na akafika siku ya 4 akaaga.
Oh, pole.
Kufika asubuhi yake kuenda kumuona, nikapata yuko kwa ward. Kuuliza madaktari wakaniambia enda kwa ile room. Room yenye wananituma ni ile ya guidance and counseling, guidance and counseling. Sasa nawaambia si mniambie ukweli, kama mmembadilisha ward si mniambie. Wakaniambia hapana, wewe enda kaa hapo, daktari mwenye wako na yeye atakuja akwambie. Nimepepa uji yenye nimempepea mpaka nduma. Daktari kukuja akaniuliza, wewe unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Jacqueline Kanini. Wewe ndio bibi yake, uko na watoto wangapi? Watatu. Kaniambia ilifika asubuhi masaa ya saa 11, bwanako akatuacha, hayuko tena. Ile kitu utafanya, pigia watu wenu simu wakuje wamuweke mochari. Hapo nilifaint almost 1 hour.
Pole.
Ile thermos nilikuwa nayo ilianguka ikapasuka mpaka ile uji ikamwagika. Madaktari wakanichukua, wakachukua ile simu wakapigia sister in law. Wakamwambia harakisha, huyu sister yako amefaint na hataweza kuja, kuna kitu inatakikana mfanye. Wakafika wakapata nimeshaamuka, nimekaa kwa kiti. Ndio daktari akawaita akawaambia hapana, sio kwa ubaya na uzuri, Lakini brother yako amewacha. Wakapelekwa wakamuweka mochari. Kutoka hapo tulipanga mipango yake almost 4 weeks. Nyumbani hakukuwa na nyumba na shamba ni kidogo na mali hakukuwa amelipa. Ikabidi wakajenga nyumba kwanza na wakalipa 30,000. Wakaita mzazi wangu baba wakampea 30,000. Sasa
Kidogo tu nitakurudisha nyumba. Kwa nini wanajenga ama wanatoa mahari na bado huyu amekufa, amefariki?
lazima utolewe juu si ulikuwa umemzalia na we ulikuwa bibi yake. Hiyo ni mila, lazima watoe, huwezi mzika. Na kikwetu kama hauna mtoto kijana, we si bibi, wanakudharau. Sasa si nilikuwa nimemzalia kijana mmoja, huyo kijana ndio alilima kaburi yake, kupiga chembe hivi ndio wengine wachimbe hiyo kaburi.
Ndio waanzia kuchimba kaburi ya wengine. Kwa hivyo pale hivyo lazima ungetolewa mahari.
Ndio nimzike, siwezi mzika kama
Wachatoa.
hawajatoa.
Hiyo ni kimila ya Kikisii.
Hiyo ni mila yetu. Sasa wakapanga hiyo, wakalipa mali, ndio tukamtoa hapa Kenyatta, tukampeleka nyumbani. Kumzika nikakaa mwezi moja, watoto wao walirudi na huyu sister yake mkubwa, wakakuja kuenda shule. Sasa hapo nyumbani nilipitia mengi. Kila kitu chaki toa pesa, hatuna unga, chaki hatuna maziwa, hatuna sukari. Nikawaambia sasa nakaa hapa na watoto wangu wanaumia huko Nairobi. Inafaa nirudi nifanye nini? Niwatafutie. Sasa nikarudi nikapigia babangu simu nikamwambia daddy, nataka kurudi nyumba Nairobi. Maisha ya hapa nyumbani sahii ni mimi wanategemea. Ni kama hii pesa walichanga, wanaona ni pesa mingi nilipatiwa. Na ilikuwa kitu kama ngiri 8. Hii hainisaidii, nimetumia, nimebaki na 2,000. Wacha hii nifanye fare nirudi Nairobi nikae na watoto wangu nijue vile nitakaa. Nikakuja, nikapata watoto wako salama. Kutoka hapo sasa nilikaa kwa nyumba nikajiuliza ni kazi gani nitafanya. Nilifanya vibarua ya kufua nikaletewa maiti. Kuenda kufua saa zingine mtu anakufulia, anakuongelesha mbaya, saa zingine anakulipa pesa kidogo yenye haitoshi. Si nikatoka hapo, nikakuja, nikaamua kupita hivi nikapata grupu ya wamama. Wanasema unajua mimi kazi yangu nafanyanga ni ya kujiuza. Nikajiuliza ni kazi gani hii ya kujiuza. Nikakaa wakapiga story. Nikawaambia si hata mimi jioni mnipitie tuende hiyo kazi. Sikukuwa najua ni kazi gani. Kufika hapo nikapata ni laini wanawake wanaita wanaume. Kutoka hapo nikajiuliza hii mimi nitaweza kweli kuita mwanaume na anakulipa 20 bob. Nikakaa hapo almost the whole day. Nikapata mwanaume mmoja akaniambia nitalala na wewe lakini nakupea 20 bob. Nikamuuliza 20 bob hiyo itaweza paia watoto wangu maziwa na mkate na wasome?
20 bob. Kwani hiyo ilikuwa mwaka gani?
20 bob. Ilikuwa vile nimeshika huyu bwanangu 2021, 2022.
2021. Na kwani 2022. Na kwani ni huku ni wapi huku hivi Nyamafira?
Ni hapa Nyamafira. Sasa nikamwambia hapana, hiyo ni mchezo. Nikamwambia ongezea. Akaniambia wacha nikupee 100. Nikasema kwa ajili sitaendea watoto mikono tupu, wacha tu nijiuze. Ile vituko unafanyiwa hapo ni kali. Unapata mwanaume anakuingiza vidole, mwingine hiyo mambo ya sex, mwingine anakufanya kutoka nyuma, mwingine anakufanyia kaa ujifanye we mwenyewe, ujiingize vidole.
Anakuweka tu wazi wewe ujifanyie hivyo.
Ujifanyie, unajiingiza vidole ama unaleta chupa, unaingiza chupa, ndio inakufanya sasa.
Ilikuwa aje? Ilikuwa aje? Amekusimamia.
Amenisimamia, anaangalia vile ukifanya vibaya ataweza kukugonga na kuambia, anakuuliza hiyo ni nini unafanya, nimekuambia ufanye hivi na hii na hivi.
Na wakati anakwambia ufanye, anakuelekeza ufanye hivyo, yeye anachangamka ama ameketi pale ama anachukua filamu.
Ameketi pale anachukua filamu, anaona vile unajifanyia, ana rekodi.
Ana record.
Ai, nikasema hapana, hii ndio wamama walikuwa wanasema wanaenda kazi usiku wanarudi asubuhi.
Hapana. Nikaenda wiki mzima. Siku ya kwanza nikapewa 100, siku ya pili 200. Nikaenda almost wiki 3. Nikapata niko na 2500. Hiyo lakini unatoka hapo na maumivu. Unajua kuna mwenye unapata kitu yake ni nono, ingine ni refu. Sasa unashindwa, lakini unasema, unafunga macho unasema wacha tu nivumilie juu sina otherwise.
Katika hiyo kazi ni changamoto gani uliyopitia ama kisanga ukapatana nacho chenye hautawahi sahau?
Ile kitendo nilipata, hii kujifanya ukitingiza chupa, nilitoka damu. Alafu kama ufanyi, wanakuchapa. Wanakuuliza kwa nini ufanyi vile tunakuambia. Kuna mwenye aliniumiza mpaka nikaumia hapa. Kichapo ingine na ni nyaunyo anakuchapa nayo. Hii ya Wamasai anakuchapa nayo. Wakanichapa nikawaambia nihurumie tu, nifanyie vile mnataka lakini muache kunicha. Alafu unapata mwingine anakuinamiza na kufanya 1 hour atoki. Na ile kitendo walinifanyia, kuna mmoja alinipeleka kwa room, akaleta wanaume 10 na hao wote waliingia kwangu.
Wa pole,
Wengine wanaingia nyuma, wengine mbele. Na hawatoki. Wakimaliza mwingine anaingia. Hiyo siku nilitoka, nililala siku 3. Na hiyo ndio nilifunga hiyo mambo.
wa pole.
Nikasema Mungu wangu, kama nilikosea nisamee. Afadhali nirudi nyumbani mahali nilikuwa napimiwa shamba nalima, napata ya kukula, lakini nisipitie haya. Sasa ndio juzi last week. Vile walinifanyia hivyo, nilikuja nikakaa kwa nyumba nikasema hapana. Hata kwa Mungu nimekosea. Juu wanasemanga usifanye umaraya. Hiyo ni kwa ile the 10 commandments inasemekana hiyo ni dhambi.
Ni dhambi.
Nikakaa nikafikiria nikasema hapana. Wacha nitafutie vibarua hapa Kayole ya kufua, lakini nisionekane ile side ya Komarock, ni tena nipewe maiti nioshe. Sasa nikaanza, nikapeana namba yangu ya simu. Wamama wananiita tu, naenda nalipwa 300, 500, saa zingine 600. Sasa hii ya juzi last week nikigongwa hii jicho, niliamka saa 11 ya asubuhi. Huyu mama aliniambia by 6 natakikana niripoti kazi. Kwa hivyo utaamka by 5:30 ukuwe umefika, ufue, ukimaliza ufunge, uniachie kifunguo mahali fulani. Nikaenda kuenda nikitembea juu siwezi panda, sikukuwa na fare. Nikatembea na miguu, nikakutana na vijana wanne, wawili wakatangulia, wawili wakabaki nyuma, nikakuwa katikati. Ndio waliniuliza, mama unaenda wapi? Nikawaambia naenda kutafuta kibarua ya kufua ndio nipate watoto wasome ndio wakule, juu sina otherwise. Ati hauna pesa ama simu? Nikawaambia si. Ndio sasa walianza kunichapa, hata ukiniangalia hapa nakaa black, damu ilikufia ndani.
Ni pole.
Ndio walinigonga hii jicho jana, nilikuwa Mama Lucy. Mama Lucy wakaniambia wangeniharibu hiyo nini ya ndani hiyo inaitwa eye nini? Eyelid hii.
Iris ama
Wangekuharibu lakini waliniosha. Wakanipea na dawa. Ilichukua almost 1800 lakini sikukuwa na hiyo 1800.
wa pole.
Huyu mama mwenye nilikuwa naenda kufulia, yeye ndiye alikuja akanichukua akanipeleka hosi. Akaniambia ukipona utarudi ufanye hiyo kazi. Sasa hiyo ndio ni changamoto nilipitia na mwenye ananioji
Niyo mwenye sasa hiyo ilifanyika last week on Saturday.
Saturday, hii Saturday
Hii Saturday imeisha.
ndio ilinitendekea. Sasa nikafanya nikaomba Mungu wangu nikasema, Mungu, kama sijakufa siku ya leo unanipenda na sitaki nipitie haya.
Na sasa ulianzia sasa kufanya hiyo kazi ya sasa ya kufua, ulirudia wakati sasa kulivo kuliharibika.
Nimemaliza kujiuza, nimeona hakuna faida na hii ni dhambi nafanya.
Ni dhambi unafanya. Pale hivyo katika ile kazi ya kujiuza ulifanya kwa muda unaotoshana aje?
Nilifanya almost kutoka 2022, 23, Katikati ya ndio tufike 24 ndio niliacha, ni almost 2 years.
Ni almost 2 years. Ilikuwa tu huko Nyamafira ama kulikuwa na place ingine?
Nyamafira unaenda, natoka saa 2 ya usiku, natoka saa 11 na watoto wanajua natoka kibarua.
Kibarua.
Ndio nilikuja nikasema hapana, hii ni kazi mbaya, utaweza pata ugonjwa, juu hawatumii mipira, hakuna kitu wanatumia. Nikaona hii ni kuriski na maisha yangu, afadhali nirudi kwa zile vibarua za kufua.
Na kuna maybe wasichana ama wamama wenye maybe wanataka kuingia kwa hiyo kazi ama wameanzia kujiunga katika kwa hiyo kazi, unaweza waonya ama unaweza waambia aje?
Mimi ile kitu nitawaambia, hii kazi ya kujiuza si kazi rahisi, na wasijiingize hapo. Afadhali watafute vibarua wafanye kuliko kujiuza. Juu chenye nilijionea, unapewa mpaka pan ufute ndio wakufanye. Eh? Na wenye wanakufanyia we uoni, si umeshaelewa. Najua hiyo
Wanakupea bagi
wanakupea mpaka hii mafuta ya kufuta, hii machokora wanafuta, unafuta unarewa.
hii mafuta ya ndege.
Sasa ukifuta hiyo uoni chenye unafanya, wanakuja wanakufanya wanakufanya mpaka unajikuta unatoka damu. Sasa mi ile kitu nitawaambia wamama wenzangu ama wasichana wadogo wenye wamemaliza mashule, afadhali watafute vibarua wafanye ama wajiintroduce kwa hii kazi ya saruni ama hii kazi ya mtaa wafanye, wakipata ile kidogo kuliko kujiuza. Juu hiyo si kazi mzuri na hiyo ni kutenda dhambi. Hiyo ndio kitu nitaweza waachia.
Ukiwa katika hiyo kazi ilikuaffect akili ama mawazo, kupata msongo wa mawazo, kuna venye ilikusumbua katika akili?
Hiyo ilinisumbua kwa akili juu ilifika mahali nikaona ni kama naruka akili. Eh? Kwa hizi vitu nilikuwa nafuta. Unajua bangi si mzuri, utaweza fanya vitu mbaya, hata utaweza piga watoto. Nilikuwa nachapa watoto hata kwa nyumba
Ukapata uko na bad influence kwa watoto, unawapiga mtoto.
na hawana makosa. Mpaka kesho yake ndio wananiuliza, mama, kwani ni nini mbaya? Unatuchapa na hatujafanya makosa. Mpaka inafika na waomba msamaha, nawaambia nisamee, sikuwa najua chenye nafanya. Kwa hivyo ile kitu nitaomba wamama wenzangu, tafuteni kazi ama tafuta hata kazi ya kibanda ya kukata mboga, sukuma, at least upate 10 bob yako kuliko mambo na kujiuza. Hiyo ndio kitu nitaweza waambia.
Na pia wakati penye nimekupata ukishona hizi beads.
Hizo beads sio mimi, ni Masi.
Oh, ni Masi.
Nilikuwa nimesimama hapo.
Oh, nilikuwa nadhania ni wewe ulikuwa.
Sio mimi, ni Masi anashona hizo.
Watoto wako aje?
Watoto wako salama hata kama wanapitia changamoto, kama leo hawakuenda na chakula ya kukula na wapikianga. Sikukuwa na kitu juu hii wiki vile niliumia sijatoka, wameenda njaa. Hata huyu wa class 6 nimemwambia ambia teacher akupee chakula ya 50 na uji ya 30. Nikipata hiyo 80 kesho nitalipa. Huyu wa secondary nikamwambia we ni mtu mkubwa, vumilia tu. Niliwachemshia maji wakakunywa. Juu sikukuwa na chochote. Juu hii jicho bado inaniuma, siwezi inama nifue. Inaniuma bado.
Na nyumba huu unawezaje hadi kulipa hadi nyumba?
Hiyo nyumba hata kwa saa hii nakaa kwa jirani, hata tukienda saa hii ukiangalia nyumba imewekwa kifuli. Nakaa kwa jirani. Nilipatia jirani mmoja watoto na mi nakaa kwa mama mwingine. Watoto wanasurvive hivyo. Unajua kwa mwenyewe nayo ni ngumu. Hata we mwenyewe unaona haya. Nyumba nilikuwa nalipa 35. Sikukuwa nimelipa last month na hii mwezi tumeanza. Ndio ikafika mahali akanifungia akaniambia lazima ulipe rent ya last month na hii mwezi imefika katikati hujalipa.
Juu Masi ni yeye alinipigia simu juzi. Akaniambia nikuje, kuna mama ningetaka umsaidie.
Hata yeye ndiye aliniambia. Hata tumekutana na asubuhi mkipita na yeye. Akaniambia wacha nifike Ufanye nini? Ukuje utoe shida zako, utaweza pata usaidizi. Nikamwambia Kimasi, utaweza nisaidia hata nikipata pesa ni capital nianzie biashara hata kama ni ya sukuma na kuuza na nyanya na kitunguu. Hiyo itaniweza niokolea, nilipe hata rent na watoto wasome. Ile kitu nataka watoto wasome, wasikuje kupitia hizi changamoto nimepitia hizi shida zote, kufanya vibarua, unapewa maiti unaosa. Saa zingine mwenye unafulia manguo anakuja kama amefura, hataki kukulipa. Sitaki na watoto wapitie hizo shida, nataka wasome.
Hizo changamoto. Umesema huyu ako secondary, ako which form?
Ako form 3 kijana, ni kijana na huyu mwingine ako 6, mwingine alimaliza 2022 form 4.
Ako form 3, ni kijana, ako form 3. Form 4.
Ako kwa nyumba tu, ni msichana, hana kibarua.
Ni msichana ama mvulana? Ana kibarua, ako tu kwa nyumba.
Ako tu kwa nyumba. Sasa hata nimemwacha kwa huyu mama akimfulia.
Na huyu mdogo
Huyu mdogo ako shule hapa kwa chief.
ako chief. Na wanaweza kusoma aje?
Sasa hiyo kusoma nilienda nikaelezea teacher. Nikamwambia kwa saa hii baba yao ndiye alikuwa ananisaidia. Saa hii sina uwezo. Mwachilie tu nikipata hata kama ni 100 ama 200. Hiyo ndio nitakuwa nalipa. Kama huyu kijana, kama kesho wanaenda set book.
Set book.
Anatakikana 800 na sijamlipia. Alikuwa ananiuliza mama, watoto wengine wanaenda kusoma set book na mimi sina. Nikamwambia mtoto wangu usijali. Wacha niongee na teacher, akikubali nikipona hii jicho nikifanya kibarua nitamtumia hiyo pesa. Akaniambia we jaribu kabla siku iishe juu kesho ni Friday ndio tunaenda, at least niandamane na wengine, hata mi nitatoka na idea kutoka kwa hiyo set book.
Set book. Wow. Ni kama pia watoto wako pia ni kama wamepitia shida hadi wameanzia kuelewa.
Wamepitia shida. Nakuambia unaona kama huyu msichana ako 6, amelia mpaka akaniuliza mama, tangu daddy akufe tumepitia. Mara tunafungiwa nyumba, mara tunakosa chakula ya kunini, na watu wanatuonyesha madharau. Tungekuwa na boma nyumbani, si tungehama Nairobi tuende nyumbani.
Okay. Ma'am, ulikuwa unasema ati ukipata kazi gani maisha inaweza at least kuwa sawa?
Unaona nikipata hata kakibanda ya kuuza sukuma, nipate kakitunguu na nyanya,
Ni hivyo, maisha yako itakuwa sawa na utaweza kuprotect watoto wako.
maisha yangu itabadilika. Nitaweza protect watoto, si unaona kijana anaenda form 4 next year. At least itaweza nisukuma. Na mimi nikiweka hiyo kazi ile faida nitakuwa napata kwa siku hata kama ni 200, hiyo naongezea stock.
Yes, wow. Mama Ruth, please tusaidie na namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0721
0721 21 77 76.
21 77 76.
Samahani, utairudia tena.
0721 21 77 76.
0721 21 77 76. Pale hivyo mtu akikutumia kitu kwa M-Pesa italeta jina gani?
Italeta Jacqueline Obiero.
Jacqueline. Jacqueline nani?
Obiero.
Oviero. Katika hiyo namba nimeweka hapo hivyo kwa screen. Nimeiandika Jacqueline iko hapo hivyo kwa screen. Na waomba wapenzi watazamaji, na waomba katika hiyo namba tuweke kitu chochote chenye Mungu ametubariki nacho. Katika hiyo namba nimeweka hapo hivyo kwa screen. Tukiendelea kuweka kitu kwa hiyo namba, ningewaomba muanze kulike, kucomment na kushare hii video. Kwa nini? The time umecomment, umelike na umeshare, utaweza kufanya hii video ikuwe recommended. Nikikuwa recommended, Mama Ruth, hii video itaweza kufikia watu wengi na Mama Ruth ataweza kupata msaada unaofaa. Tumtoe aibu kwa macho yake, tumsupport watoto wake wasome, wasikuje wakapatana na janga linalomkumba sasa hivi. Kupitia hiyo namba tufanye chochote, na waomba, si ati ni pesa mingi anayoomba. Hata kama uko na 10 bob, 50 bob, 100, 200, 300, 500, 1000, 5,000, 10,000, Anything chako, changu na cha mwingine kitabadilisha maisha yake. Na pia kama uko na uwezo, ningekuomba usupport huyu mtoto wako ako class 6 ama mwenye ako form 3 aweze kumaliza masomo yake, yaani umsupport kwa masomo, na Mwenyezi Mungu atawabariki. Na pia mtu mmoja tu ajitokeze katika hiyo namba, upigie Mama Ruth na ujue venye atafunguliwa nyumba yake. Mwenyezi Mungu atakubariki, ikuwe tu ni kama tu sadaka unayoitoa. Kwa kweli katika hii channel huwa tunabadilisha maisha ya mtu mmoja na tunafanya dunia mahali pema pa kuishi. Leo ni siku ya Mama Ruth, na ikiwa siku yake, acha tumtolee machozi na tumweke tabasamu kwa sura yake. Amepitia mingi, amepitia aibu, akafanya mambo magumu ili tu watoto wake wakule na wasome. Please, katika hiyo namba acha tumbadilishie maisha. Usiulize maswali mingi. Katika hiyo namba tumbadilishe maisha. Na pia kama uko maeneo ya Nairobi, unaweza mtembelea hapa hivi Kayole, umletee hata kama ni unga, hata kama ni sukari, chochote kile, ata appreciate sana. Mama Ruth, mimi nitakuita mwanamke shujaa. Kwa nini? Wakati mzee wako, bwanako aliweza kugonjeka, ulifanya juu chini, ukakuwa na yeye kwa hali gumu, hadi pale hivyo aliweza kupoteza uhai wake. Pia hapo hivyo hukuacha wale watoto, umepigana na wao, ukajipata unapitia hali gumu, unafanya kazi chafu ili tu upate unga, ili tu upate karo, ili tu upate pesa ya rent, ili watoto wako waishi poa. Wewe ni mama kweli, na usiregret uliofanya, kwa kuwa itakuaffect katika akili na utaweza kucontinue kuwalinda hawa watoto. Wanakuhitaji sana. Kwa hivyo piga moyo konde, kuwa na hope, kila kitu itakuwa sawa, na hii itakuwa tu testimony kwa kuwa ulipitia maisha gumu. Mimi nina imani itakuwa sawa, kila kitu itakuwa sawa. Enda tu na hope, Mungu atafanya ajabu, na usiwahi kufa moyo hata siku moja. Kesho itakuwa sawa. Wapenzi watazamaji, asanteni sana kwa kuweza kuchagua hii channel, mkawatch hii video na mkafikia hadi hapo hivyo, na mkachukua hatua na mkaweza kusaidia huyu mama. Hata kama hamjamsaidia sana, hicho tu kidogo chenye umekitoa, Mwenyezi Mungu akubariki. Mwenyezi Mungu abariki kazi zenu, na chochote chenye mnachokifanya Mungu azidi kuwabariki. Asanteni sana. May God bless you. May God bless you. May I see you in our next episode. Asanteni sana.